Amewasomea neno, akaja na yeye, wakaanza manabii wakahubiri, akaja na Yesu akahubiri, mitume wakahubiri, na sisi tunahubiri, na bado akachukua watu wakathibitisha, akawarudisha duniani. Daniel anasema alishangaa sana, lakini alitaka kupelekwa kuzimu kwa kosa tu la kutomsamehe mke wake. Sio kila dhambi, sio zinaa tu ndio itakupeleka kuzimu, sio kuwa kutakupeleka motoni, hata uongo tu utakupeleka motoni, kutokusamehe kutakupeleka motoni, kutosaidia yatima kutakupeleka motoni. Kwa maana kama Mungu anasema mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane, maana yake ni nini? Mungu anaposema ni baba wa yatima, maana yake anakutegemea wewe aliyekubariki asione yatima wanahangaika. Sitakuja kusahau siku moja nikiwa Mwanza, ilikuwa sijawahi kuona watoto wa mitaani. Nikiwa Mwanza pale stendi, mwaka huu unatoka kwenye semina, nikashtukia asubuhi vitoto vidogo vimelala kwenye marumaru vinapigwa baridi, kipindi cha baridi, asubuhi mida ya saa 1. Wale watoto nikaanza kujiuliza, nikamuuliza mtu mmoja, mimi kwa sijawahi kuona watoto mitaani. Nikasema hawa watoto wanafanya nini hapa asubuhi? Akasema hawa ndio watoto wa mitaani. Nikamuuliza swali, wanakula wapi? Akasema kula kwao ni kubahatisha, kama wakiokota chakula ndio wanakula, lakini saa hiyo kuna familia inatupa chakula. Kama ni kulala wanalala hapo nje, lakini saa hiyo kuna mtu nguo zinaisha na choma moto, lakini kuna watoto wanatembea uchi. Na yeye anasema dini iliyo safi ni kuwatembelea wagonjwa, ni kuwasalimia yatima, ni kuwaona wasiojiweza na kuwasaidia. Watoto wale binafsi iliniumiza moyoni. Nikawaza na swala moyoni, nikajiuliza serikali kama ni jambo ingeliona nyeti ni hili, lakini pale pale nikakumbuka sio swala la serikali, ni swala la watakatifu walioitwa, kwa sababu swala la yatima baba yao sio rais, baba yao ni Mungu aliye juu, na anaposema ni baba yao anategemea mkono wako wewe aliyekubariki. Ni nani alishawahi kufunga safari hata kwenda kuwagawia nguo wale watoto? Au nafikiri kwa sababu wako mitaani wanaiba, wana uwezo wa kupokonya, ni watu wabaya? Wanafanya vile kwa sababu hawajui mahali pa kula. Nikanunua, nilikuwa na pesa mfukoni za nauli, hutakuweza kuamini, tulikuwa na safari ya kwenda kwenye huduma. Nikatoa fedha kwa mara ya kwanza shilingi 5,000, nikachukua matunda, nikasema hebu wapeni. Walikuwa kama 10. Watoto wale kupewa yale matunda wakaanza kugombania. Kwanza cha kwanza wayote watoto wa mitaani, usifikirie hata wakila watakwambia tunashukuru. Wanachojua ni jinsi gani watapata chakula. Nilipopewa kile chakula nikawa naambia wapeni hata manne manne. Ile wanaanza kupewa, katoto kamoja kakichukua, kingine tuna miaka 4, kingine tuna miaka 6, kanakimbia mbio tule tunyonge, kana kwenda kuzunguka ndani ya nyuma ya nyumba, ndo kanaanza kula. Kumbe pale wanaishi kibabe kwa madaraja. Uliye na nguvu kidogo, ukiwa na msosi wanakupokonya. Kwa hiyo akichukua mwenye nguvu kidogo anakimbia. Sasa ile watoto wanazidi kusambaa vile, wakaanza kusema tunaomba tugawanye mwenyewe, wengine tutakosa. Nilishtukia ile stendi kila kona, watoto wanakuja wengi. Sasa ile wakachia pale, nikajiuliza kumbe kuna watoto wengi kiasi hiki. Nikanunua ya shilingi 10,000 tena, ndo wakagawana, kila mtu akapata. Waliposhiba tu wakaanza na kucheza, wakaanza.